Baba Jose, tumepata changamoto kidogo. Huyu msichana wetu anayetufanyia kazi, kwa kweli mama yake ni mgonjwa sana, na hivyo alikuwa anaomba yeye kuweza kuondoka, lakini bili ya mama yake huko hospitali ilikuwa imekuja milioni 3. Nikasema kwamba niweze kuongea na wewe mume wangu, uweze kunipatia kama milioni 2 niweze kumpa huyu msichana. Amefanya kazi na sisi vizuri sana, itakuwa ni vibaya mimi nikamuondoa tu hivyo wakati ana matatizo.
Hii ni kwa mara ya kwanza tokea dunia iumbwe. Leo nimekuona ukiwa unamfikiria mtu mwingine. Huo moyo wa namna hiyo wa kujitolea umeutoa wapi? Wakati wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kuweza kupiga kelele ikiwa mtu anasaidiwa. Hebu niambie, huyu msichana amekupatia kitu gani? Kwa sababu hata siku moja hujawahi kuniambia mimi matatizo ya msichana wa kazi, lakini leo unakuja kujali msichana wa kazi mama yake anauma.
Amenikumbusha mbali sana Baba Jose, amenikumbusha kipindi ambacho mimi sikuwa na chochote na familia yangu ilikuwa ni duni sana, namna ambavyo tulivyokuwa tunateseka na ndugu walivyokuwa wanatuhangaisha. Hata ukiumwa pesa ya kuweza kuchoma sindano unakosa, ama ya kuweza kununua paracetamol nayo ilikuwa ni mtihani. Niliishi maisha ya shida sana. Baba Jose amehadisia hadithi ambayo inafanana na ya kwangu, na ndipo nilipoamua mimi kuweza kumsaidia.
Mama Jose, ni kitu kizuri kama unawajali na wengine. Angalau umekuwa na moyo mlaini sasa, sio moyo ambao wa kuchukia watu bila kuwa na sababu maalum. Mimi hapo kwenye milioni 2 kwa kweli sina na sitoweza kukupatia kwa sasa. Unaona ile changamoto ambayo tuko nayo, hata dokumenti zenyewe hatujazipata. Sasa nitaweza kukusaidia shilingi milioni 1. Nadhani hiyo itakuwa inamtosha sana.
Nashukuru sana Baba Jose, lakini mume wangu sio kwamba sioni juhudi zako. Ongeza ongeza basi hapo iweze kufika hata 1,500,000 jamani. Yaani Ramlisa umechachamaa kabisa na mazoezi mwenzangu. Inaonekana huyo baba alikuvunja moyo kiasi kwamba yani mwenzangu ukashindwa kabisa kukaa. Shangazi, na hayo mazoezi yaani ulivyokomaa nayo unafanya muda wote huo kweli? Sijapata kuona. Ama kweli umedhamiria. Nafurahi kuweza kuona ukiwa unatia juhudi na umepata kitu kingine angalau unakizingatia.
Sipendezwi kabisa namna ambavyo watu wananitazama maumbile yangu na kuanza kunipa ofa za ajabu ajabu. Sio kwa sababu ya kile ambacho ninachokijua. Wanatizama maumbile yangu, wanataka tu kulala na mimi, wanataka kuwa karibu na mimi kwa sababu ya kuweza kunitumia. Sipendezwi kabisa, na ndiyo maana nimeamua kuweza kuweka mwonekano ambao utakuwa tu ni wa kawaida, ambao hautoshtua watu. Hata nikipita niwe comfortable na nijulikane kwa kile ninachokijua, sio kwa ajili ya kuwa na makalio makubwa.
Ramlisa, mtu akishaamua la kwake, huna uwezo wa kufanya kitu chochote. Hata kama ukijibadilisha ukawa vipi, wewe umezaliwa namna hiyo, bado kishepu kitakwepo tu, na bado ukipita wakutizama watatizama na wakukwambia maneno mabaya watakwambia. Unatakiwa uache roho ndogo, uwe na roho ngumu. Dunia hii haitaki mtu ambaye analialia kila wakati na kuweza kuwa na roho ndogo. Inataka mtu ambaye amegangamala.
Ni kweli shangazi, hicho unachokisema na mimi pia nimekiona, lakini shangazi, sio vibaya mimi nikapunguza huu uzito, kwa sababu hata miguu yenyewe inalemewa wakati mwingine. Kutembea nasikia uvivu, na unajua sina dari tena, na sijui maisha yangu ya kesho yatakuwaje. Inabidi niweze kuwa fiti na niweze angalau basi hata nikitaka kukimbia inakuwa rahisi, hata tatizo likitokea. Yaani inakuwa hata kunyanyua mguu ni shida kweli.
Hapo kidogo mwenzangu umenena, lakini pale pa mwanzoni eti unapunguza mwonekano wako ili watu wasikubul. Bul ataendelea kuwa bullet hata ufanye nini. Haya, na huyu mtoto wa watu ameenda wapi? Manake amekuja na janga lake la moyo. Kaka yako huko kayatibua mambo, eti kamwambia anavaa kisweta kama watu ambao wanafanya kazi ya kuvuna mazao. Hapendezwi na mwonekano wake kwa sababu hajakaa kama mtu wake.
Kama anataka mwonekano mzuri, si ambadilishe. Sasa Maria atabadilishaje mwonekano wakati pesa hana? Eh? Unajua wakati mwingine Josephat sijui anaongea vitu gani.
Na sijuage anawazaga hata vitu gani. Unajua katika ile familia kidogo nilikuwa namuona Josephat kama mtu wa maana, lakini nimekuja kugundua na yeye ni mshenzi tu kama washenzi wengine.
Na kuishia hapo mwenzangu, amemwambia msichana watu kwamba eti mimba amempa zawadi yake baada ya kumpachika mimba na ameikataa na ujauzito wenyewe. Kwa hiyo huyu Maria hapo alipo ana stress na sijui sasa hivi alikoelekea ni wapi, asije akajidhuru bure. Mama, umerejea mwenyewe? Mzee Pembe yuko wapi na anaendeleaje? Manake sijawahi kumwona Mzee Pembe akiwa mnyonge kama alivyokuwa leo. Mama, amekuita kwa majina yako yote matatu, ndipo nilipojua kweli maji yamezidi unga. Baba amekuwa mdogo na anaumwa ugonjwa gani? Mbona ni ghafla sana eh? Yaani mtu jana alikuwa mzima, leo ameamka yuko wa tofauti kabisa. Madaktari wamekwambia ni nini shida? Yaani Jamila mwanangu, mimi hapa nilipo kwenyewe nimechoka, nimechoka kabisa. Baba yako ni kama mtoto mdogo. Tumefika pale hospitali, mtu tu kuchomwa sindano itolewe hiyo damu, waangalie tatizo ni nini. Alivyoanza kuhangaika na kunisumbua, yaani nimekuwa kama mjinga pale hospitali. Baba yako sijui alikula vitu gani huko akapata tumbo la kuhara. Sijui alikula matakataka wapi, tumbo la kuhara mamangu, mpaka mtu ashindwe kutembea. Na atakula nini mama? Unamjua anavyopenda matakataka. Itakuwa ni huko barabarani, vitu vya kuficha ficha hivyo, kama mzee Tola bwana. Kwa uchoyo babangu ambao yuko nao sijapata kuona. Sasa yuko hospitalini. Nani anamfuata huko? Nani? Mimi asubuhi jamani, mtu asiniamshe eti kwenda kumhudumia mzee Pembe alafu kesho yake aje atutukane matusi. Akae hospitalini, ni sehemu salama, na kwa sababu ana pesa atamaliza kila kitu kule aliko. Madaktari wanasema alikula chakula ambacho kilichowekewa sumu. Wana wasiwasi kwamba ni sumu ilikuwa kwenye chakula. Kitaalamu kuna jina wamenitajia, lakini si unajua mimi mama yako lugha za kitaalamu siwezi kutamka hapa. Na kuhusiana na pesa, sidhani kama ana pesa, manake namna alivyokuwa anatoa hayo macho na kuniuliza kama Mama Jamila una chochote huko ndani, hilo jicho nililomkata uharo ulikaribia kumtoka kwenye mara mbili. Tena mama yangu kwenye mama huruma uache kabisa, huko huko aliko hospitalini atajihudumia kwa kila kitu, wala hatuendi. Ajue kuna mgomo baridi na ajue kuheshimu watu wakati mwingine bwana. Haya mwenzetu, kwenye majumba ya watu mbona ukauki? Una shida gani na umetokea wapi? Nyumbani kwako kukaliki? Huna haya we mwanaume, na sikupendi kuliko kitu chochote. Umetembea na mdogo mtu, umemnyanyasa we, sasa umefukuzwa kazi, naona unarejea kwa jembe lako ambalo lilikuwa la kupatia chochote kitu. Sasa kwa taarifa yako we bwana, nikwambie tu habari zako mbaya, kwa sababu mimi niko hapa na nitasimamia show, hautoweza kurudiwa. Miwani kama kobe bwana, hebu ondoka kabla sijakunyea mimi, manake nitakunyea kwa maneno, utashindwa kusimama kwa kisigino chako. Umetembea na mdogo mtu ukaenda kwa dada mtu, saizi unarudi kwa mdogo mtu.
Unajua nimenyamaza kwa sababu gani? Ni kwa sababu sitaki kubishana na wewe. Wewe ni mtu mzima, lakini mpaka sasa hivi ujue umuhimu wa familia. Hauna familia, upo una mbwela mbwela tu. Sasa mimi nitaongea na wewe kitu gani? Hatujawahi kuwa marafiki hata siku moja. Sasa nitaongea na wewe nini? Na hapa nimekuja kumfuata Ramlitha, sio wewe, kwa sababu sijawahi kuvutiwa na wewe. Mimi wanawake ambao wako na shepu ya kabati, mimi hapana. Mimi nataka watu wenye nyama nyama.
Unataka watu wenye nyama nyama? Kama nyama nzuri nenda kajitengenezee, siku hizi unaweza kuweka. Upo babu? Hapa hakuna mtu wa kuchezea michezo kama unayocheza we fala. Mpwa wangu mimi atapata mtu wa maana, na akili yake aliyokuwa nayo atapata mwanaume wa maana, lakini sio wewe. Wewe nenda katembee na makanjunju wenzio, wajinga wenzio, na nakuomba hapa uondoke. Hapa ndani hauonani na Ramlitha leo. Hilo nitalisimamia.
Yaani wewe mwanamke, sijui una shida gani? Kwanza sijui nimetokana wapi na wewe mpaka nimesimama hapa, yani nazungumza na wewe. Upaswi hata kuweza kuzungumza na mimi.
Mi ni mwanaume ninayejitambua. Angalia hao wapo wako wanavyogongana kwangu, na huyu Ramlita ambaye unamtetea sasa hivi, ni wakati wa muda tu atarejea kwa Oscar, kwa sababu hajawahi na hataweza kumpata mwanaume kama mimi. Mimi ni bonge bwana la bwana.
Bonge la bwana, kibanda cha nyasi kilicholoa na mvua. Wewe unalijua bonge la bwana? Pesa unayo wewe? Hebu toka bwana, tu mwenyewe unanuka vumbi tu, sio chochote, sio lolote. Bora hata mimi maisha yangu yanaweza kubadilika muda na wakati wowote, na kama ni mume atakuja tu kwa wakati wake, wala hilo sio tusi kwangu. Lakini wewe sio mwanaume, gume gume wewe. Sasa kwa taarifa yako, tutaona kati yako wewe na mimi mwenye nyumba ni nani zaidi. Wasi unajidai wewe jeuri kwamba leo hujataka kupika kwenye nyumba, kwamba tulale na njaa eti kwa sababu yako umepitisha mgomo baridi, na unamtishia mamangu aweze kukupatia 300,000. Panya rodi mmoja wewe, tena panya uliyefifia. Unakuja kutusumbua sisi katika nyumba yetu. Yaani unataka kututetemesha kwamba tuogope kwamba tumekutana na wewe, kwamba we nani mpaka tukuogope wewe. Ah, yaani wewe unanipigia kelele kwa sababu ya kupika eh? Kwani mlisikia kwamba mmeleta mpishi au unatembea na chakula? Wewe si ungeenda kupika, kwani umekatwa mikono wewe? Wewe mwanamke au mwanaume wewe eh? Manake siku hizi watu hawaeleweki jamani. Mtu anakaa hapa ananipigia kelele kisa kupika, badala akapike mwenyewe. Na kwa taarifa yako, acha tu nikwambie, kama unafikiri kwamba utanitishia utanipiga, hey, nyumba yenu itawaka moto, mtafukuzwa wote nakwambia. Wewe nichezee. Tufukuzwe na nani? Ulishawahi kuona watoto wa tajiri wanafukuzwa nyumbani kwao? Unafikiri sisi tumelelewa kama kuku kama wewe eh? Mnakula mlo mmoja masaa mangapi sijui siku nzima. Sisi tumezoea kula vyakula vya kifahari. Maisha yetu ni katika hili jumba la kifahari ambalo unapitapita hapa, hukuwahi kujua hata kama ungeweza kufanya kazi za ndani hapa. Yaani wewe hapo unajiona kama umekuja Ikulu ya Marekani, alafu unataka kunipigia kelele. Mwangalie macho yake alivyokaa kama kilamba mwiko. Mamdogo, shangazi, shangazi mpauko, shangazi ulififia, shangazi ambaye unatembea tembea na wewe mwenyewe umekaa na matatizo yako. Sisi tuliolelewa kama kuku, kweli sisi kuku tukitawanyika nakwambia tena, nyie mnalia mbona? Yaani nakuonea huruma wewe na namna ulivyokaa, umekaa kama jambia lililokata shauri. Sasa ngoja nikwambie, si una mimba wewe, umepewa na bukubenda. Kibwaya, hebu rudi hapa, si bado tunaongea? Unaongea na nani bwana we? Simama hapo kama bigiri, unaongea na mimi unanijua? Hebu kaa hapo bwana we, usinisumbue. Huyu amejuaje mimi nimepewa ujauzito? Jamani, au huyu mchawi kweli? Ujauzito tena ameuzungumzia? Sasa huyu akishajua mambo, sina maana nyumba nzima imejua. Mama yangu akishapata huu umbea, kweli nitakaa huku nyumbani kwa amani? Tena akasema kabisa bukbenda, maana yake anajua kabisa yule mwanaume hana chochote na hajawahi kumuona. Huyu msichana kuna kitu ambacho anachokifanya jamani. Hele ni mimi nimetoka na wapi na hili pepo? Yaani mama Kibwaya, nilitaka kwenda mjini nikamfuate Kibwaya, nikasema ndugu yangu tayari amefanikiwa huko, mimi naweza kwenda huko kupitia ndugu yangu, akanitafutia kakazi nikafanya, kwa sababu mama yangu we, tunapiga jembe tena kwenye jua. Kila siku nazidi kuwa mweusi, hata makalio ya sufuria yenyewe yana nafuu. Mama Kibwaya, maisha yamekuwa magumu hapa kijijini, yaani kila kitu kimepanda. Hata tukijaribu kuweza kupata vitu vya bei rahisi hatuwezi kuvipata. Ni kweli Kibwaya anarudia hapa ni baada ya maisha huko mjini kuwa tofauti. Unajua wasichana wengi wa hapa kijijini ndoto yao ni kwenda mjini, lakini wasijue huko mjini watu wote wanaowaona sio mabinadamu, wengine roho zao zimekaa kama za kishetani. Hicho ndicho alichokutana nacho mwanangu Kibwaya.
Lakini nilikuwa namwamini na nataka aweze kurejea tu hapa kijijini tukaendelea na hii biashara zetu. Najua Kibwaya akisimamia huku na mimi nikaendelea na mambo mengine yataenda. Yaani mama Kibwaya, natamani wewe ungekuwa mama yangu. Angalau hata una moyo wa huruma wa kuwahurumia watoto wako. Yaani mama yangu anachokitaka ni pesa tu zimwagike huku zimwagike kule, lakini ajali kuhusiana na mtu yoyote. Dada yangu huko mjini amepata matatizo na alikuwa anatumaga pesa nyumbani. Baada ya kushindwa kutuma pesa nyumbani, mama yangu sasa hivi anasema hata hawezi kumsaidia, wamemtundika mimba. Na baba mtoto unasikia amekataa ule ujauzito. Unamwongelea Maria, wamemtundika mimba. Yaani ingekuwa ni Kibwaya wangu, ningetoka mguu kwa mguu niende mpaka kwa huyo aliyemtundika mimba nikamfundishe namna gani ya kuweza kuwa mwanaume. Yaani mama yako anamwacha mwanaye anateseka. Sasa Maria anakaa kwa nani? Ni wapi alipoweza kujisitiri? Kwa sababu huko mjini nasikia hakuna hata mtu wa kumsaidia mtu. Yuko wapi? Kama anaweza aweze kurejea nyumbani na Kibwaya. Atakaa wapi mama Kibwaya? Mama amesema hataki kumuona. Yaani mama hataki kabisa kusikia kuhusiana na dada. Ukimwambia kuhusiana na dada, ukamwambia kwamba atakuja kupata shida huko mjini, atakuja anasema tu afya atazika. Hataki kabisa kuweza kusikia. Na asikia kuna tusichana tumeweza kumsaidia huko kwa kumwonea huruma, tena walimwokota barabarani. Mama yako afanye vizuri, mtoto wake wa kumzaa anamfanyia hivyo, mtoto wa mwenzake anaweza kumfanyaje? Si atamuua?
Kwa nini ulikuwa unakatiza maeneo yale usiku wote huu? Unajua ni mtoto wa kike, upase kutembea peke yako tena nyakati za usiku kama hizi. Unatakiwa uwe makini. Kama nisingekuwa pale nikakusaidia, maana yake wale songeza hata kukubaka. Unajua ni wapi ambako ndikupeleka? Unapanda pikipiki usiku wa manane, unapepea nao na subiri ya kupitisha katika pori kama vile. Eti we dada, kwanza unaitwa nani jina lako? Na ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani kakaangu kweli nilikuwa nimechoka. Nilikuwa natoka naenda nyumbani. Unajua tena nilikuwa nimetumwa na mamangu nikanunue dawa. Kidogo mamangu ajisikii vizuri. Nikasema nitoke nikamnunulie dawa hata panado ya kuweza kutuliza maumivu. Nikapanda bodaboda ndugu yangu, tena bodaboda mwenyewe nimemuomba ili niweze kumpatia tu shilingi 500 kumuongezea kwa sababu nilikuwa siendi mbali. Kumbe bodaboda mwenyewe mshenzi. Kaka nakushukuru. Yaani leo angeniharibia usichana wangu.
Pole sana, lakini wakati mwingine inabidi uwe makini, kwa sababu hawa watu hawana huruma, dunia haina huruma. Unatakiwa uweze kujilinda wewe mwenyewe. Pole kwa matatizo yaliyokukuta. Umefanikiwa kuweza kupata sasa hizo dawa za mamako.
Nipate wapi kakaangu? Na pesa yenyewe si amenyang'anya bodaboda. Kwa hiyo hapa hata sijui naweza kwenda kwa mama pale yani napeleka kitu gani? Na yeye yuko hoi kakaangu. Maisha ya umaskini mimi nayachukia kakaangu. Yaani umaskini mimi kama ungekuwa ni jina la mtu, yaani ningemuondoa ili niweze kubaki na utajiri pekee. Umaskini dhahama, hajala, dawa hana, na mimi ndio hivyo tena, hata kazi yenyewe sina.
Pole sana, nakuelewa. Hata sisi vijana wenzako tunapitia kwenye changamoto kama hivyo. Sasa mimi na 10,000 hapa, nitakupeleka katika duka la madawa niweze kukununulia hizo dawa za mama yako. Panado sio bei ghali, itakayobaki mimi niweze kufanya matumizi yangu.
Asante sana kaka, lakini mimi nadhani ungenipatia tu hiyo pesa ambayo unayotaka kunipa, kama 2000 hivi itanitosha. Alafu mimi nitaenda kununua hizo dawa mwenyewe, wala usihangaike kakaangu. Msaada ambao utakao kuwa umefanya utakuwa ni msaada mkubwa.
Mama, nataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ulimzunguka baba? Uliamua kwenda kuuza zile document? Kwa nini una wasiwasi? Na kwa nini unamkingia kifua huyu msichana wa kazi? Mama, nakuuliza kabla mambo yajaje kuburuka. Unamjua mzee, mambo yakienda ndivyo sivyo, patatawanyika hapa, vumbi litatoka. Angalia msichana anavyotufanyia viroja, hata chakula chenyewe hakuna. Sijui nakula nini usiku huu.
Wewe ni mtoto mdogo, hujui unakula nini usiku huu. Jiko ulioni? Kuna kitu kimekosekana huku ndani. Sio wewe ulikuwa unataka msichana wa kazi aweze kuondoka. Sasa ameamua afanye kazi ili muweze kufanya kazi wenyewe. Mimi mume wangu ameshakula. Alafu usiniulize maswala ya ujinga.
na upumbavu kabisa. Nyinyi ni watu wazima. Tena achaneni na huyo msichana wa watu, mwacheni. Siri siri siri, mimi nilishawahi kuja kukuuliza kuhusiana na siri zako.
Kwa sababu umeshampatia baba chakula, ndio maana huwezi kuhangaika na sisi wengine. Sisi ni wapuuzi, useless. Si ndivyo mama unamaanisha? Ha? Huyu msichana wa kazi hana adabu hata kidogo. Lakini ni msichana wa kazi ambayo mama unamkingia kifua kupita maelezo. Sijui amekupatia nini, amekuonga nini mamangu. Lakini kiukweli wakati mwingine mimi mwenyewe najiuliza, huyu ni mamangu kweli ninayemjua? Anarubuniwa na kulaghaiwa na msichana wa kazi ama kuna mwingine?
Katafute maisha Jose, katika umri wako. Wenzako wameshaoa, wana familia, umekaa hapo unanililia kuhusiana na chakula. Mama yako sasa ndo natakiwa nibadilike na kuwa mke wako. Unaanzisha makasiriko katika hii nyumba. Nenda katafute sehemu uweze kukaa wewe na mke wako, tafuta mke uoe, uzae na mtoto, muweze kulea, muone namna ilivyokuwa kazi. Pumbafu kabisa wewe.
Wewe Karungu yeye, kwa nini unanisumbua usiku? Ni nini kimetokea? Amesha kufukuza? Unafikiri kwamba utaenda na mimi? Hey, hey, hey. Yaani itabidi ukalale kwenye basi uende kwa mama yako, kwa sababu mimi sina mali pa kuweka. Jamani, chumba ni kidogo, kimejaa makorokoro, na wewe tena ukapata kumaliza hewa. Siwezani, siwezani, siwezani Kibwaya, nilikuonya.
Wewe ndio maana ulipata sifuri darasani, ulikuwa unahangaika hangaika, badala ya kumsikiliza mtu umeanza kujiropoka. Nimekuita hapa kwa sababu sitaki bosi wako akuulize kitu chochote kuhusiana na mimi. Usiwahi hata siku moja kumwambia tena, ikiwezekana mwambie hunijui. Yaani hunijui, ulikuwa unanionaga mtaani, umeniiba kwa mama mwenye nyumba mwingine ukanileta hapa. Mi nataka kuondoka na nishatengeneza daili langu, nikitoka hapa sitoki bure. Sasa wewe kimbelembele, wewe kishonkondindo, tafadhali kidomo chako hicho kimekaa kama kidomo cha kidumu kile, kifunge.
Kibwaya, unataka kuiba? Ni wizi tena, umeingilia kati. Hawa mabosi watakutafuta mpaka huko utakapoenda, yaani watakuja mpaka nyumbani kwetu. Usije ukamwingiza baba na mama kwenye matatizo. Wenyewe unaona namna ambavyo walivyokuwa na shida jamani, shida zimewang'ang'ania zimekaa mpaka kwenye fizi, alafu unataka ukaleta matatizo mapya nyumbani. Kibwaya, usije ukaua wazazi wetu na presha. Hawana pesa, ni maskini, lakini bado tunawapenda.
Hivi unaniona mimi nimekaa kama mwizi? Yaani mimi sina akili, sitambui kati ya wewe na mimi nani anayewapenda wazazi wao? Basi ulikimbia ukasema pale kwenye vumbi huwezi kukaa, unaweza kuja kusalimia tu siku mbili tatu, ufanye chochote, unaondoka unarudi mjini, kwamba wewe umezaliwa mjini. Leo unajidai unampenda babako na mamako, kwa wakati akiwa anakunywa gongo, mimi ndo nilikuwa nashughulika aweze kuacha gongo. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unamtumia pesa eh? Nimekwambia sitaki utoe taarifa zangu na nimemaliza. Mimi naondoka hapa na naaga vizuri kabisa, bosi wangu anajua nakoelekea, lakini hajui nyumbani kwetu. Chonde chonde chonde,